Watanzania wenzangu pamoja na waandishi wa habari, kama ambavyo imetangulia kusema Mheshimiwa Mwenezi wa Baraza la Wanawake Taifa, mimi naitwa Celestina Simba, mratibu katibu kwenye kamati ya uratibu wa maandamano. Baraza la Wanawake tumekuwa kimya kwa muda mrefu. Kulikuwa kuna mambo ambayo tulikuwa tukisubiri, tukitegemea kwamba wanaofanya maamuzi katika nafasi zao wangeweza kufanya maamuzi kwamba kusingekuwa na haja tena ya sisi kurudi na kuongea na wananchi na kuanza kuhamasisha maandamano. Sasa tunataka kufanya maandamano. Kwa nini? Ndugu wa Tanzania wenzangu, wote mnakumbuka sakata la wabunge 19, wabunge ambao walienda kujiapisha isivyo halali wakishirikiana na mfumo na wapo bungeni mpaka leo. Taratibu mbalimbali ambazo zilikuwa zikitakiwa kufanyika zimefanyika, lakini mpaka leo wako bungeni. Sasa tumesema sisi Baraza la Wanawake Chadema haturidhishwi na mwenendo wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson. Wote tunafahamu Dr. Tulia Ackson yeye ni mwanasheria, ni mwalimu wa sheria, anaijua sheria. Hata anachokifanya dhidi ya hao wabunge 19 anafahamu ni kukanyaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yeye aliapa kuilinda wakati anaapishwa kushika nafasi ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwapitishe kidogo kwenye historia, kwa sababu hili jambo sio la kwanza. Alijianzia Chadema. Wakati hawa wabunge wamejiteua wakishirikiana na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kipindi hicho Job Ndugai pamoja na tume ya uchaguzi, wakaapishwa visivyo halali na kawa bungeni. Chama chetu kupitia kamati kuu iliwaita, wakakaidi. Walipokaidi wakafukuzwa uwanachama. Tendo la kufukuzwa uwanachama na spika kupelekewa taarifa kwamba hao wanawake 19 kutoka Chadema wamefukuzwa wanachama, walipoteza haki na hadhi ya kuendelea kuwa bungeni, kwa sababu wote tunajua katiba yetu haijaruhusu wagombea binafsi. Kwa hiyo mtu yoyote ili apate sifa ya kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima apate udhamini kutoka kwenye chama cha siasa. Katibu mkuu aliandika barua ya kutangaza kufukuzwa kwao, lakini cha ajabu bunge likaendelea kuwashikilia. Ndugu wananchi, naomba niwakumbushe sakata la Mheshimiwa Sophia Simba aliyekuwa mwenyekiti wa UWT kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Alifukuzwa na chama chake. Alipofukuzwa, taarifa ikaenda bungeni, siku ile ile akatangaziwa kuondolewa katika orodha ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya mwezi mmoja nafasi ikatangazwa ijazwe. CCM wakatafuta mtu mwingine Mwenye sifa wakampeleka akaenda kujaza nafasi ya aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Sophia Simba. Walisema kwa nini? Mheshimiwa Ndugai enzi hizo alisema kutokana na taarifa hiyo, Mheshimiwa Spika alimjulisha mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo kwa mujibu wa ibara ya 67(1) kifungu kidogo B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mtu ateuliwe au kuchaguliwa katika nafasi ya ubunge ni lazima awe mwanachama aliyependekezwa na chama husika cha siasa. Kwa hiyo akasema taarifa ikatolewa na Tume ya Uchaguzi ikisema kwa kuwa ndugu Sophia Simba amefukuzwa wanachama na chama kilichomdhamini, ibara ya 67 kifungu kidogo cha pili E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kuwa mbunge huyo amepoteza sifa za kuteuliwa au kugombea ubunge, na taratibu za kujaza nafasi hiyo zikaendelea kwa kuzingatia kifungu cha 86A sheria ya taifa. Swali linakuja, Spika wa Bunge na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hizi sheria zinasomwa na kusimamiwa ikiwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi yameguswa peke yake, au ni sheria ambayo ni msumeno inakata kote kuwili? Kwa sababu kama Sophia Simba alitangazwa na mkutano mkuu wa chama chake kwamba amefukuzwa wanachama, muda huo huo taarifa ikafika kwa spika. Spika akapeleka taarifa kwa Tume ya Uchaguzi kwamba hii nafasi iko wazi, kwa hiyo taratibu za kujaza nafasi zianze kuchukuliwa. Lakini kigugumizi kinatoka wapi inapokuja kwenye swala la wabunge haramu 19 ambao mpaka leo wapo bungeni wanaendelea kutafuna kodi za Watanzania? Lakini swala hili lina historia pia. Kama mnakumbuka sakata la chama cha CUF, kipindi hicho kulikuwa kuna msigano kati ya timu Lipumba na timu Maalim Seif, Mungu ampumzishe kwa amani. Kulikuwa kuna kipindi hicho chama cha CUF kilikuwa kina wabunge na kilikuwa kina wabunge wa viti maalum. Wabunge wa viti maalum 10 ambao walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Maalim Seif walifukuzwa na Profesa Lipumba, kipindi hicho akiwa anaungwa mkono na msajili wa vyama vya siasa na mfumo. Lipumba alivyorudi kwenye chama cha CUF akakutana na upepo wa mbisho kutokana na wabunge ambao walipatikana chini ya Maalim Seif, akachukua hatua ya kuwafukuza wabunge 10 wa viti maalum. Alivyowafukuza, alivyotoa tangazo la kuwafukuza, barua ilipofika kwa spika, spika aliwaondoa bungeni wabunge hao 10 kutoka chama cha CUF, na taratibu za kujaza nafasi hizo zilifanyika mara moja. Walijaza nafasi hizo, wakati wale wabunge walioondolewa bungeni walipeleka kesi mahakamani kupinga kuvuliwa wanachama. Kesi iliendelea, lakini wabunge walikuwa nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maspika ni hao kipindi hicho, Job Ndugai ndio spika, Tulia Ackson ndio naibu spika. Kwa hiyo haya matukio yanatokea, maspika ni hao hao. Kinashangaza kigugumizi ambacho kinapatikana inapokuja swala la wabunge 19. Tunajiuliza, Mheshimiwa Tulia ana maslahi gani na uwepo wa wabunge hao bungeni? Kwa sababu ile status quo imeshaisha muda wake wa kuzuia wasiondolewe bungeni. Hakuna zuio lolote la mahakama linaoendelea kuwabeba wabunge hao kuendelea kuwepo bungeni.
Kwa maana hiyo, toka kesi ilipoahirishwa mwaka jana, wakasema itarudi tarehe 18 mwezi Machi. Tulivyorudi wale watu walikuwa wameshamaliza zile siku 90 ambazo zilikuwa zinawabeba na mahakama kwamba waendelee kuwa wabunge. Baada ya hapo hakuna zuio lolote linalomzuia spika kuwaondoa hao wanawake bungeni. Na chama chetu kimeandika barua kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelezea kadhia hiyo, lakini mpaka sasa tunaona kuko kimya. Sasa spika wa bunge ni mwanamke na sisi ni wanawake, anaowatetea ni wanawake. Hii ni vita ya wanawake. Sisi baraza la wanawake Chadema tumeamua tutafanya maandamano ya kushinikiza hatua zichukuliwe na Dr. Tulia Ackson kuwaondoa wanawake hao bungeni. Maandamano ya kwanza tutafanya tarehe 9 siku ya Jumanne. Tutaenda kwenye ofisi ndogo za bunge hapa Dar es Salaam. Tukitoka Dar es Salaam tutaenda kumshitaki Dr. Tulia Ackson kwa wananchi wake Mbeya. Maandamano ya pili makubwa tutaenda kuyafanya Mbeya mjini. Tukitoka Mbeya mjini bado hatusikilizi, tutafanya maandamano ya tatu makubwa Dodoma, kabla bunge hili halijaisha, bunge la bajeti. Na hatutaacha kufanya maandamano mpaka hatua zichukuliwe, kwa sababu hatuwezi kuendelea kukaa kimya tukiona watu ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia sheria na katiba yetu wakiikanyaga, na sisi tukaendelea kukaa kimya. Sisi wanawake lazima tukumbushane, na tutawakumbusha wote wanaotakiwa kufanya maamuzi kwa niaba yetu watafanya kulingana na kanuni na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa barua tumepeleka jeshi la polisi, na jeshi la polisi wamesema tumepeleka taarifa. Tunaamini jeshi la polisi litatupatia ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunafanikisha maandamano hayo ya kikatiba. Na sisi hatuendi kupambana na mtu yeyote. Tutabeba mabango, tutaimba, tutaelekea ofisi ndogo za bunge, tutaenda kufikisha ujumbe wetu hapo. Kwa hiyo hatutarajii jeshi la polisi kwenda kupambana na wanawake. Na siku hiyo niwaalike wanawake wote ambao mtakuja kushiriki maandamano, wala msihangaike kuvaa jinsi. Siku hiyo tutavaa sketi na magauni. Sasa polisi kwa namna yoyote mkitaka kutuvamia, tutawapa radhi, haki ya Mungu. Tutawapa radhi. Nyinyi ni watoto wetu, tumewazaa na sisi ni mama zenu, mtusikilize. Tunaenda kufanya maandamano ya amani. Hatutarajii mabavu yoyote kutoka jeshi la polisi yatakayotumika kuzuia maandamano hayo, kwa sababu ni ya kikatiba na tunapinga uvunjwaji wa katiba, kipindi ambacho tunaendelea kupambana tukitaka katiba mpya, katiba ambayo itatengeneza misingi ya watu kujiheshimu na katiba ambayo itajilinda yenyewe kwanza, ambayo hakuna mtu ataweza kutembea juu ya katiba yetu. Kwa hiyo kwa taarifa hii niseme nawaalika wanawake wote kutoka pande zote na kona zote za Tanzania, zaidi sana kwenye viunga vya Dar es Salaam, mitaa na vitongoji vyote, tunawakaribisha siku ya Jumanne. Tutaanza maandamano yetu, tutakusanyika hapa, tutaelekea kwenye ofisi ndogo za bunge hapa Dar es Salaam, tukapeleke ujumbe wetu huo, na tunaamini kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Tulia Ackson, unanisikia? Unasikia sauti ya wanawake? Hatukubaliani na mwenendo unaoendelea nao. Kama wewe ni mwanamke, jitahidi kufuata sheria na katiba. Spika mstaafu Mheshimiwa Pius Msekwa aliweka msimamo wake mapema kabisa kipindi ambacho Chadema imewafukuza hao wanawake 19. Alisema uwepo wao sio halali kikatiba wala kisheria. Sasa tunatarajia kwamba watu wawe wanajifunza kutoka kwa viongozi wastaafu kwenye hekima yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndilo lililofanya tuwakusanye vyombo vya habari, mtusaidie kupeleka taarifa hii kwa wananchi, ili wananchi wote wakina mama kwa wingi wetu tukusanyike, tuhakikishe tunaenda kuandamana kupinga kuendelea kuwepo wanawake hao bungeni. Kama kuna haja ya kujazia nafasi hizo, Chadema ina wanawake wengi sana wenye uwezo mkubwa wa kwenda kujaza hizo nafasi, lakini sio hao walioingia bungeni visivyo halali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni kama kuna maswali. Swali la kwanza, kesi inaendelea mahakamani. Hatuoni kwamba hatua ya kufanya maandamano tutakuwa tunaingilia uhuru wa mahakama? Ndio swali, si ndio Devi? Kesi inaendelea mahakamani, ni kweli. Kesi yao ni ya kupinga kuvuliwa wanachama na sio kuondolewa ubunge. Kwa hiyo kesi ipo kisheria, wanatakiwa watoke bungeni kikatiba. Katiba inakanyagwa bungeni. Katiba ya chama chetu inasema mtu akifukuzwa wanachama amepoteza sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Kwa hiyo kikatiba Halima Mdee na wenzake 18 hawapaswi kuendelea kuwepo bungeni. Kama wale wanawake 10 wa CUF walipofukuzwa wanachama na Profesa Lipumba, walipeleka kesi mahakamani, lakini hawakubaki bungeni. Waliendelea na kesi yao wakiwa nje ya bunge. Ndivyo ilivyo kwa Halima Mdee na wenzake. Wanapaswa kuendelea na kesi hiyo wakiwa nje ya bunge na sio ndani. Swali la pili kutoka kwa kaka.
Naam, haikuwa endapo kama spika amechukua wabunge, hatua gani zaidi ambayo?
Hatua ya kwanza tuliyofanya ni hii ya kutangaza maandamano kwenda kumshtaki spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano kwa wananchi kwamba anakanyaga katiba akiwa anajua kabisa na yeye ni msomi wa sheria. Kwa hiyo tutamshtaki hapa Dar es Salaam, tutaenda kumshtaki jimboni kwake, na tunajua yeye atataka kurudi tena kuomba kura. Sasa twende tukamchongee kule kwamba huyu ambaye anataka kuwaongoza lakini hajuagi kufuata sheria, yeye atachagua. Lakini pia tutaenda bungeni huko huko waliko hao wanawake 19 pamoja na Tulia. Tutaenda kuwaambia kwamba hatukubaliani na hicho ambacho wanakifanya. Tukifanya maandamano hayo kusipokuwa na hatua ambazo zimechukua, tutakaa chini, tutafanya tathmini na tutakuja na mkakati mwingine. Sasa tupange nini tunafanya, kama tutamshtaki spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu anakanyaga katiba, au tutafanya vingine. Kwa hiyo yatakayotokea baada ya hapo ni baada ya maandamano kwanza. Tutakaa, tutafanya tathmini, tuone matokeo, alafu tutapanga nini kifuate baada ya hapo. Lakini umeuliza, umesema kwamba swala hilo tayari siku ya wanawake duniani, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama alimueleza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ili swala kwa kweli linatukera na linatuchefua kweli kweli Chadema. Na huo ndio ukweli. Na rais alisema hilo swala liko mahakamani. Mimi nilimuelewa kwa sababu rais yeye ni muhimili mwingine kabisa na bunge ni muhimili mwingine kabisa. Nisingetarajia rais asimame pale aseme kwamba nitamwagiza spika, manake huko ni kuingilia Mamlaka ya muhimili mwingine. Kwa hiyo yeye kama rais alisimama pale, alitujibu kiutaratibu na kisiasa kabisa. Lakini sisi tunajua kwamba huu ni muhimili unaojitegemea kama katiba yetu inavyoutambua. Kwa hiyo spika anayo mamlaka ya kuchukua hatua bila kutegemea ushawishi au amri au muongozo kutoka kwa muhimili mwingine ambao ni serikali. Asante. Hapa yani hatujaja kubipu, tumejipanga. Polisi tumewapa taarifa, wao waje watulinde, watusindikize kwenye maandamano. Hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo, kutulinda. Na hilo swala ni la kikatiba. Kwa hiyo hatutarajii watuambie hapana, hatuna nafasi, tuna shughuli nyingi, sisi tutaandamana. Kwa hiyo wao watajua wanajipangaje kuja kutusindikiza kwenye maandamano hayo. Kuandamana, tutaandamana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.